Watu wengi hawajui hofu hujificha kama kisingizio. Mara nyingi hofu haionekani kama hofu, inaonekana kwa namna ambavyo unatoa visingizio vingi, basi jua hiyo ni hofu. Hofu haikai tu moyoni, inaingia akilini na kuanza kukuzuia kufanya mambo makubwa, lakini ukielewa unaweza kuishinda. Karibu kwenye sehemu ya pili ambayo tunaangalia jinsi gani hofu inaweza kudhibiti akili yako. Moja, hofu huvuruga fikra zako. Ubongo wako huunda picha za kushindwa, kubezwa, kuanguka na pia inakufanya uone aibu. Unaanza kuamini maoni ya hofu kuliko mawazo yako. Hii inafanya ushindwe kuchukua hatua. Mbili, hofu hukuletea mashaka ndani ya nafsi yako. Inakulazimisha ujiulize, je, mimi naweza kweli? Matokeo yake unaahirisha au unakimbia kabisa. Hii inakufanya uache hatua muhimu za kimaendeleo. Tatu, hofu hukuweka kwenye mzunguko wa kusubiri. Kila siku unasema kesho, lakini mimi na wewe tunajua kesho huwa haifiki. Siku, miezi, miaka inapita na muda huwa haumsubiri mtu yoyote. Hofu inakufunga kwa minyororo, na minyororo hii siyo ya chuma. Minyororo hii iko ndani ya mawazo yako. Kwa maelezo haya, naomba utambue ya kuwa hofu si ukweli, ni mawazo yanayokuzuia ili usiweze kufikia malengo yako. Ukijua namna yanavyochezea akili yako, unaweza kuanza kuivunja hatua kwa hatua. Safari ya uhuru inaanza pale ambapo unachagua kutokufungwa na hii minyororo ya kwenye mawazo ambayo inatokana na hofu. Basi kwa leo tuishie hapa, tukutane sehemu ya tatu ambayo tutaongelea tabia tatu ambazo ukizifanya kila siku zitakusaidia kudhoofisha hofu yako. Karibu kwenye comment section tufanye mjadala kidogo. Wabadu wakatabahu fakir na yayuka huku nikiweweseka kiwenda wazimu. Tukutane episode ya tatu.